Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 1:30 usiku kwa masaa ya Texas, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi cha muda wa dakika 90, kipindi maalum cha maswali na majibu. Ni Alhamis kama ya siku ya leo ambayo inakuwa ni siku ya Alhamis ya mwisho wa mwezi. Vipindi vyetu vya Umoja Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaosikiliza lugha ya Kiswahili. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wenu, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kutupa mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study na leo aweze kufungulia kipindi chetu. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca kwa kukaribisho, na niwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kile cha mwisho wa mwezi, ambazo tunakuwa hewani kwa dakika 90 badala ya 60, tukipata nafasi ya ziada kuweza kujifunza vizuri Biblia yetu kwa kuulizana maswali yale ya Kikristo. Kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Tafadhali chukua nafasi hii kuwa shemasi, forward ile invitation, kukaribisha wengine watatu popote walipo duniani, wataarifu kwamba tuko hewani na tuko tayari kuendelea. Wakati unafanya hivyo, naomba nimkaribishe basi mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, atatufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana baba mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry kwa ukaribisho huo, na moja kwa moja tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi hii kubwa na kipekee uliotupa ya kwenda kujifunza kila mmoja kwa mwenzake, kipindi cha kuuliza maswali na kujibishana kulingana na neno lako. Tunapokwenda kuanza kipindi hiki Mungu, tunakianza katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutufungulia kipindi kwa kubariki kwa sala ya jioni. Naam, kipindi kiko hewani na kama tulivyosema hapo awali, kile cha mwisho wa mwezi, Alhamisi ya mwisho wa mwezi, huwa tunaingia moja kwa moja katika maswali na majibu. Dukuduku lolote ulokuwa nalo, chochote ambacho kinakuwasha, basi huu ndio muda wa kukileta, tujikunde pamoja kwa kujifunza vizuri ama kubadilishana mawazo katika yale ambayo tunataka tuyafahamu, yale ambayo tunayafahamu katika dini yetu hii ya Kikristo. Basi tumeanza rasmi. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 and then moja kwa moja utakuwa hewani kwa dakika kama 3 kuuliza swali lako. Karibu. Ruksa kuwa mtu wa kwanza. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na kutambua mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Sijui leo uko wapi mtumishi?
Niko nimetoka Pueblo, Colorado. Actually niko Kansas State, naelekea maeneo ya Wichita.
Amen.
Sijafika bado, lakini safari yangu inaishia Arkansas. Nashukuru sana mtumishi.
Amen, amen. Karibu sana kwenye I-35 nafikiri.
Mimi niko
Naam.
asante sana. Nilikuwa na swali na nashukuru sana. Kwanza kabla swali, nashukuru sana jamani watu wa Bible Study always kutupa kipindi kama hivi. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Sasa kwa kuwa ninaendesha, nilikuwa naomba kama mtu akanifungulia kitabu cha Mathayo ule mlango wa 14 mstari wa 16 na wa 17 tu,
Amen. Brother Jimmy, sijui kama uko katika nafasi ama niingie.
Amen. Amesema Mathayo 14,
mstari wa 16 na 17.
Mathayo 14 mstari wa 16 na 17. Tasoma katika jina la Bwana.
Yes.
Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Oh, no, sorry. Nimeanza 17. Tasoma katika jina la Bwana. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni chakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Amen.
Amen. Hebu rudia mstari wa 16 mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 16, Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi vyakula.
Ehe. Sasa swali langu ni huo mstari wa 16 na ninaomba mnisikilize kwa makini. Hebu naomba mimi na wewe tujipige picha, tuassume mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu na Yesu ametuzunguka na anatuuliza hili swali. Sasa swali langu kwetu wote ni kwamba Yesu alipowauliza au alipowaambia wanafunzi kwamba ninyi wapeni kitu cha kula, je, Yesu alijua kwamba hawa jamaa wana uwezo wa kuwalisha? Kwa maana nyingine, je, Yesu alikuwa anaamini ya kwamba hawa jamaa wataweza kuwalisha, ndio maana aliwauliza hilo swali, au alikuwa anamaanisha kitu kingine? Na kama alikuwa anamaanisha kitu kingine, ni kitu gani hicho? Kwa hiyo hili swali langu ni kwamba je, Yesu alipouliza hilo swali, nini wapeni kitu cha kula, je, alikuwa ndani ya Yesu alikuwa anajua kwamba jamaa wanaweza? Of course tunaona walivyojibu, walisema kwamba ni basically kama ni hawakuwa na jibu lolote mele la maana. Kwa hiyo ndio swali langu liko hapo.
Asante sana kwa swali zuri mtumishi Mangesho. Kila Mkristo anajua hii habari ya samaki na mkate. Mtumishi anataka kupata tuchangie katika hilo. Je, unafikiri Yesu alikuwa anafahamu kwamba watu waweza kuwalisha? Kama nimeweza kumuelewa vizuri, kama watakuwa na uwezo wa kuweza kuwalisha. Na labda nikurudishe kidogo mchungaji, labda kukunja kidogo mkono. Katika swali lako umegama kwamba hili swali limekuja baada ya yeye kufahamu kilichopo, ama alikuwa anafikiria hivyo kabla ya kufahamu? Kwa sababu kuna miujiza hapa ilifanyika.
Aha, kabla ya kufahamu.
Amen.
Yes. Kwa hiyo aliwaambia kwamba nini wapeni kitu cha kula. Je, Yesu katika akili yake, mawazo yake alijua kwamba hawa wapendwa wanaweza, au kuna kitu kingine alikuwa anamaanisha, na kama ni kitu kingine, kitu gani?
Amen. Sana sana. Na nafikiri wote tumepata nafasi ya kuisoma hiyo Mathayo 14, 15 mpaka 17, na tuweze kujikumbusha vizuri pale ambapo ilikuwa imeanzia. Sababu swali nataka kufahamu, je, unafikiri Yesu kabla hapo alikuwa anafikiri kwamba hichi kinaweza kufanyika? Bonyeza alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen, amen. Tunaanza mbele pale. Mama Rita, karibu.
Amen, amen. Sasa siko Maryland, niko state ingine sasa.
Oh, Portland, eh?
Na najua mtumishi anauliza tu ile kitu ambayo anajua. Hata amefanya mimi nacheka hapa bure.
Aha.
Anajua ya kwamba ni swali tu ameleta tuchangie, lakini mimi kweli sio msomaji wa Biblia, lakini nashukuru akili yenye Mungu amenipatia ile nitajibu vile nitaweza.
Aha. Mhm.
Nitajibu vile nitaweza, lakini kuna wale ambao watakuja kuchangia zaidi, wale ambao nimesomea Biblia. Pastor Mangesho, wewe unajua kwamba hata Yesu alipouliza hiyo swali alijua wanafunzi hawana chakula ya kuwapatia. Chakula yenye alikuwa anawapatia ni chakula ya kiroho, ya kiroho, si ya kukula, ni ya kiroho. Mimi nikiangalia kwa roho yangu ni ya kiroho, si ya chakula ya kukula, kwa sababu Yesu mwenyewe ako na uwezo ya kulisha watu jinsi aliwalisha mwenyewe. Alijua namna aliomba kwa Mungu na akaleta chakula akawalisha. Sasa chakula ile ambaye alijua ni ile ambaye alijua chakula ambaye hawa watumishi wataweza kulisha hawa watu ni chakula ya kiroho, ili waingie katika neno kabisa ndani, watu waone wameridhika na neno ile ambayo anawaelezea. Ni yangu tu hiyo mtumishi, kama ninajaribu tu kidogo, najaribu, Mungu atusaidie.
Mhm. Amen.
Amen.
Umetuanzia pazuri kabisa, eh? Umetuanzia vizuri kabisa mama. Kwa mtazamo wake anavyosema katika changizo lake, anafikiri kwamba Yesu alikuwa anafahamu kwamba atawalisha kiroho, si ndio? Kwamba chakula hicho sio kile chakula cha mwilini. Sasa hebu tujazie hapo. Na labda tu kwa manufaa ya watu wengi nirudi pale ile mstari wa kwanza 15. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao wakajinunulie vyakula. Kwa hiyo kwa kuanzia tu pale hawa wanafunzi hawa inaonekana walikuwa wamekaa zaidi kwenye matumbo, Yesu amekaa kwenye chakula cha kiroho.
Kwa mstari wa 15 huo. Sasa tuendelee sasa hapo. Karibu mtu mwingine tuendelee. Yep, kama umejoin late, tuko katika Mathayo 14 mstari wa 15 mpaka 17. Ile habari ya makutano ambao walikuwa wanamsikiliza Yesu akihubiri, and then watumishi wake wakasema kwamba sasa mtumishi tuage au tuondoke, watu ni wengi, imeshafika jioni, matumbo hakuna kitu. And then akapatikana na kijana ambaye alikuwa na mikate yake ile mitano na samaki wawili. Muuliza swali, nataka kujua kwamba je, unafikiri kwamba Yesu alikuwa anafahamu kwamba watu wanaweza wakalishwa kabla? Tunafahamu baada ya hapo what happened, but tunafikiri kwamba je, kabla hapo alikuwa anafikiriaje?
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Labda simfafanue kidogo hapo.
Karibu.
Yesu alijua kwamba hawatalishwa, lakini swali langu ni kwamba ni kuhusu wanafunzi.
Please.
Je, Yesu alijua kwamba wanafunzi wake watakuwa wana uwezo wa kuwalisha au kutenda huo muujiza?
Ha. Okay.
Sio ile ishu wao kula. Yesu alijua kwamba in fact kuna sehemu nyingine ilikuwa si kwa another bila kwamba Yesu alijua atafanya nini, lakini alipowauliza wanafunzi wake, je, aliwauliza yani, okay, labda sema hivi, aliwauliza tu akijua kwamba wataweza au alikuwa tu labda kama anawasanii tu yani, labda kama ni kufafanua kwa hivyo.
Anapima uwezo wao. Okay.
Yes.
Amen. Asante sana. Asante sana kwa ufafanuzi hapo. Nafikiri itasaidia zaidi kwa watu kuweza kulichangia hili. Je, unafikiri kama alivyosema mtumishi hapo, Yesu alifikiri kwamba vijana wake wana uwezo? Wanafikiria is possible? Tubonyeze alama nyota nambari 6 *6 itakutoka katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo. Tujaribishe hili swali. Swali zuri kwa kweli. Kama yupo anayezungumza na sija kwa knowledge, inamaanisha kwamba laini yako bado ipo katika mute. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Messi nafikiri.
Amina, amina, asante. Yes, kaka Jerry, amina, asante. Labda kwa kujaribu kuweza kujibu swali la mchungaji Mangesho, nafikiri niko sehemu ambayo sitaweza, nilikuwa najaribu kutafuta kwenye Biblia. Kuna sehemu ambapo maneno ya Mungu anasema kwamba alimjaribu Petro. Walipokuwa wanasema kwamba watu wana njaa tutawalisha nini? Maneno ya Mungu akasema kwamba akamjaribu Petro kwamba watafute chakula, akasema hakuna sehemu ambapo unaweza chakula cha kuwalisha watu wote. Kwa hiyo mimi ninavyofikiri ni kwamba Yesu alikuwa anawajaribu wanafunzi wake kuona imani zao, kwa sababu walikuwa wameshatembea na Yesu kwa muda mrefu, wameshaona jinsi gani Yesu anatenda miujiza, ana uwezo. Kwa hiyo Yesu aliwajaribu kutaka kuona imani zao. Je, wana uhakika ya kwamba Yesu anaweza? Kwa sababu pamoja na kwamba aliwauliza wao, lakini Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba sio wao wenye uwezo, ila yeye ambaye ni Mungu ndo ana uwezo. Kwa hiyo alikuwa anataka wao wamwamini Yesu kwamba inawezekana kuwalisha hao watu hii mikate miwili na samaki watano. Kwa hiyo alikuwa anataka, anapima tu imani zao kuona kwamba wanaamini kwamba inawezekana. Amen. Labda naweza kujibu hivyo.
Amen. Sana sana dada Messi kwa changizo hilo. Asante katika hicho kutoka pale Connecticut. Tuendelee, kuna mwingine anataka kuongeza hapo?
Asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka pale Wichita, Kansas, dada Lois, karibu.
Amen, amen. Nashukuru kwa swali, na mimi ngoja nijaribu kuongezea kwamba kama mtumishi wa Mungu alivyomaliza mtumishi Mese, kwamba kwanza kuna pale ambapo Yesu alivyo wanafunzi ambao walishindwa kumponya yule mtoto ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, walishindwa kumponya. Alafu Yesu akamwambia kwanza wakaenda na yule mtoto ambaye alikuwa na baba yake, akasema hawa wamejaribu mtoto wangu kujaribu kumwombea lakini haikuwezekana. Sasa alivyowapeleka kwa Yesu, walivyoenda kwa Yesu akawaambia kwamba enyi wenye imani haba, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Kwa hiyo inajulisha wazi kabisa kwamba hata wakati ule ambapo alikuwa anawaambia kwamba wapeni chakula na huo mkate na samaki alikuwa navyo nani mtoto yule ambaye alikuwa anaitwa Petro, kama sijakosea. Kwa hiyo Alikuwa anajua kabisa kwamba ingawa ndio ametembea nao katika kuendelea kuihubiri Injili, alikuwa nao, lakini bado ule wasiwasi alikuwa nao. Ndio maana alijua kabisa kwamba hawa sidhani kama wataweza kuwapa hicho chakula. Kwa hiyo alijua kabisa hata katika upande wetu sisi wenyewe tukirudi katika mambo ya kiroho, unaweza mtu akawa anaomba au akaombewa lakini asipokee uponyaji. Wanaweza wakawa watu wako wawili, mmoja akapokea uponyaji, lakini maombi ni yale yale. Kwa hiyo inategemea na ile imani. Mwingine anaweza akaomba tu, mwingine kule akapokea uponyaji, yani ukiambatanisha imani ya mwenzako na yule mgonjwa. Kwa sababu kuna wengine waga wanakata tamaa, anasema jamani, mimi naomba tu mnibebe, lakini mwenyewe aponi, anaendelea tu kuumwa. Alafu mwingine anaweza akaombewa saa yoyote akapokea uponyaji. Kwa hiyo inategemea na we imani yako imesimamaje katika upande wa kiroho. Kwa hiyo ndio maana hata wanafunzi alijua tu kabisa kwamba hao, ingawa alikuwa anawatega tu kama alivyosema mtumishi wa Mungu, alikuwa anawategeshea, lakini alijua kabisa kwamba imani zao zilikuwa yani bado ziko duni. Ndio maana hata alivyokuwa akiwaponya watu wengine alikuwa akijua kabisa, kama alivyomponya yule mama wa miaka 12 aliyekuwa anatoka damu, kama alivyoponya yule mgonjwa waliomweka kwenye dari wakamshusha. Alikuwa akisema tu kwamba imani yenu imewaponya, imani imewaponya. Kwa hiyo imani ya wanafunzi wake baadhi ilikuwa haba. Ndio hivyo.
Amen. Asante sana, asante sana dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo hilo. Wengi tunajua hii habari ama tuseme story hii katika Biblia kama muujiza. Muuliza swali anataka kufahamu alichotaka kujua kuhusu watumishi, na nafikiri waliojibu hapo wanaona kwamba ilikuwa ni swala la Yesu kupima imani ya wale vijana wake, wale watumishi wake 12. Je, imani yao iko vipi? Wanaamini wanaweza kufanya hicho? Labda niruhusu mtu mwingine mmoja ambaye labda una mtazamo tofauti, tupate nafasi ya kusikia kabla sijarudi kwa muuliza swali. Kuna mtu mwenye mtazamo tofauti kidogo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu ni.
Amen. Mimi nilikuwa naweza kuliangalia hii kwenye mtazamo wa kusema kwamba not only alikuwa anawapima imani ya kwa sababu unakumbuka alivyoanza kufundisha walikuwa watu wachache, then wakaongezeka, wakakaa all the way mpaka jioni. Ule tu upendo wa kwamba watu wamekaa, wamemsikiliza, wameona, yani wamevutiwa na neno lake kipindi hicho ambacho ndo alikuwa anahubiri na akiwa na wanafunzi wake, alikuwa anategemea kuwapa something, kuwaponya, labda kuwapa chakula, but at the same time inaonekana pia alikuwa anajaribisha kuwafundisha wanafunzi wake kwamba kuwa na imani, kuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ku think outside the box, labda niweke kwa lugha ya sasa hivi. Ukiangalia mfano mwingine, kabla ya hii kuna kipindi sikumbuki ilikuwa ni mstari gani, kulikuwa kuna walikuja wakamwambia, oh, tumetoa mapepo, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. So they know wao wenyewe kwamba walikuwa na uwezo huo, they were not just trusting themselves. Mungu akamwambia, I mean Yesu akamwambia, msifurahie kwamba mapepo yamewasikia na nini na nini, mfurahie kwamba majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. So kwa hiyo kwamba alikuwa anawapima imani, ni pia alikuwa anawafundisha, anawajenga kwamba wa take things for granted, but at the same time pia wajue kwamba kuna uwezo, yani yeye ni Mungu na yeye imani yao inawaponya. Kama hivyo wengine waliopita nyuma wakisema kwamba kila mahali alipokuwa anaponya mtu, badala ya kumwambia upone sasa, anasema imani yako imekuponya. Kwa sababu kama mwenyewe huamini utapona, sijui hata kwenye madawa au ugonjwa sasa hivi, kama mwenyewe you don't believe kwamba you need to go to the doctor na kunywa madawa na kuomba Mungu upone, kupone. Tunafikiri hiyo ilikuwa ni yeye njia ya kuwafundisha na kuwajenga kiimani, sio kuipima, kuwajenga kwamba okay, this is where we're going, kwa sababu at that time alikuwa hajawashushia Roho Mtakatifu kwa msaidizi ambaye akiondoka wao watakuwa naye. So kwa mimi nitaichukulia kwamba tayari walikuwa na imani, lakini alikuwa anawajenga, yani kuendelea kuwafundisha, yani wao katika mafundisho. So hiyo is just one of the steps. Amen.
Amen.
Asante sana kwa jibu zuri hilo. Mtumishi Mangesho, inaonekana kwamba waliochangia kwa siku ya leo wamegama pale kwenye test. Amekaa nao kama wanafunzi wake. Sasa anajaribisha kama kufanya test kuona kwamba vipi wameshakomaa, wamefika katika level gani. Nafikiri waliochangia on average wamegama upande huo. Sasa nije kwako, vipi, tuko pamoja?
Amen, amen. Nashukuru Kajeri, Yesu tuko pamoja na kwa kweli wamejibu vizuri kabisa, na hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. And by the way, wala mimi sikuwa najibu kamili, lakini nashukuru Mungu kwamba walivyojibu ilikuwa hivyo hivyo. Yaani ni kama tu kama yaani wamejibu vizuri kabisa, kama tu watu wako darasani sasa hivi wanatoa mtihani. Sasa jamani, nimekuwa na nyinyi kwa muda wote huku, nione mko wapi, unaona. Lakini pia kwa kumalizia tu hapo sekunde 5, kwamba pia Yesu alikuwa anataka pia kuachilia kitu ndani mwao ya kwamba huko mbeleni atakapokuwa ameondoka, wawe na mawazo ya kukutana na mahitaji ya watu, kukutana na shida zao, of course kumtegemea Mungu, lakini kuwa na ile mindset ya kusaidia maskini, kusaidia watu. Ndio maana aliwapa hilo jukumu. Kama kanisa tunatakiwa to reach out kwa watu ambao ni maskini, watu wasiojiweza, watu wanaoumia. Kwa hiyo hapo ni kwa kuongezea tu, lakini otherwise wamejibu vizuri kabisa. Tuko pamoja. Amen.
Amen. Asante sana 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 katika hilo, na nafikiri tuko tayari kuingia katika sehemu ya Swahili jipya. Asante sana katika hicho. Nashukuru kwamba tumepata nafasi ya kuanzisha kipindi katika mjadala uliotangulia. Naam. Sasa tunaingia katika swali jipya. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Tunaamini swali lako unaweza ukaliuliza na kueleweka vizuri kabisa ndani ya dakika kama 3. Tuendelee. Alama ya nyota nambari 6. Karibu tuendelee watumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena ni
Amen. Mimi nina swali kidogo kuhusu nafasi ya mwanamke when it comes to the Bible, tukiangalia wakati ule wa uasi. Kama mnakumbuka vizuri, kila mtu kulikuwa kuna makosa matatu. Kuna nyoka aliyelaaniwa kwamba atatembea kwa mgongo maisha yake yote. Kuna mwanamke aliyeambiwa kwamba yeye siku zote atasimama na kumtegemea mwanaume na atazaa kwa uchungu, na mwanaume atafanya kazi kwa jasho. Sasa roho ya mwanamke, role yani ROLE, sinaisema sawa, ya mwanamke kwenye kanisa leo baada ya Kristo, ina maana ile kwa sababu hatukutengenezwa kuwa, tumetengenezwa kama shingo.
Roll.
Mimi ndio nilikuwa naielewa hivyo, yani hatukutengenezwa kama wasimamizi, tumetengenezwa kama miimara, si niseme miimara au niseme kama nguzo. Yani let's say una paa liko juu, hizi nguzo za chini ndio tikizo la mwanamke, ndio naichukulia kimo. Sasa leo kwenye uongozi wa kanisa au kwenye makanisani, kuna makanisa ambayo hayaruhusu wanawake kabisa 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 kuwa kwenye leadership, lakini kwa Ukristo au Lutheri au non-denomination kuna so many versions. Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi hapo kwamba roho ya mwanamke kanisani leo ni ipi? Amen.
Amen. Sana sana kwa swali lako zuri hilo. Naam, nafikiri tumeweza kumsikia vizuri kabisa. Tuingie sasa moja kwa moja kulichangia nafasi ya mwanamke katika kanisa la leo. Roll. Alama ya nyota nambari 6. Tujaribishe hapo. Itakutoka katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu tujaribishe swali la pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu Brother Mangesho.
Amen. Asante sana Kajeri. Labda niseme sina ufunuo kamili katika hilo eneo, lakini kuna kipengele kwenye Biblia ambapo Paulo aliandika na kusema kwamba mwanamke asizungumze, asiongee kanisani, kitu kama hicho. Nina paraphrase kwamba wakati wa ibada kila mtu chochote akae kimya. Kuna sheria pale alitoa, na nadhani kutokana na huo mstari kuna madhehebu mengine ambayo hayaruhusu wanawake kuhudumu. Labda niseme hivi, walio wengi wanawaruhusu kwenye leadership. Kwa mfano kama tukiangalia wapenda wenzetu Roman Catholic, tunaona kuna masista ambao wanafanya kazi za kiutumishi, za uongozi, lakini wao sijawahi kuona ambaye ni mchungaji au ambaye ni padri, labda niseme hivyo. Alafu nakuja kama kwa Waluteri of course wao wanaruhusu wamama kuwa viongozi na pia kuwa wachungaji. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo nimeona, na and by the way sio Roman Catholic peke yake, kuna madhehebu mengine pia ambayo hayaruhusu wanawake kuwa yani kuwa kama mchungaji mkuu au kiongozi mkuu, lakini watakuwa kama labda Sunday school teacher, watakuwa labda treasurer, labda pale watakuwa katika wanaongoza kikundi cha kina mama, wanafundisha huko, lakini sio kwenye ile top level. Na nadhani wengi wanasimamia huo mstari ya kwamba mwanamke haruhusiwi kuongea au kufundisha kanisani, kama akahudumu kwa mstari aweze kujisomea, kwa labda tu kwa kuanzishia kitu kidogo hapo kusomea.
Sana sana kutuanzishia hilo. Yes, ilikuwa ni waraka kama alivyosema Mtume Paulo kwa Wakorintho, mlango wa kwanza mstari wa 14, 34 na 35. Nitaisoma pale penye palipozungumzwa. Inasema, inasomeka hivi: wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Na wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize wanaume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa. 37 hiyo. I'm sorry, 35. Kwa hivyo hiyo ni quotation ambayo na naikumbuka sababu ni swala ambalo nafikiri tulilizungumza kwenye kipindi kile kingine kama hiki cha maswali na majibu, na nikapata nafasi ya kuchungulia hapo. So ulipotamka hivyo nikakumbuka, nikasema nitakunukuu hapo, nitakuongezea katika jibu lako. So ni Wakorintho wa kwanza 14 34 mpaka 35, alichokizungumza Paulo kipindi hicho. Naam, sasa tumeshapata alipoanzia mtumishi Mangesho, tuendelee. Ama kama unataka kuongeza mtumishi Mangesho kabla sikaribisha mtu mwingine. Okay, nafikiri iko sawa kwa nao. Tuendelee. Swali hilo limekuja kujaribisha kuparaphrase nafasi ya mwanamke wa leo katika kanisa. Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute jina la kwanza pale ulipo, and then utapata nafasi ya kusikika na kuchangia katika swali hili. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Josephine kutoka H-Town, karibu.
Ya, no, ya asante sana. Mimi naomba niongezee hapo hapo swali, pengine walijibu sikio kuingia kwenye kipindi. Yaani mimi katika hiyo tukiwa wanajibu, naomba waongezee hapo hapo. Huo mstari ulionukuu ni mzuri sana. Sasa kama huo mstari upo kweli, imekuwaje sasa hivi wanawake wamekuwa wachungaji katika kanisa? Na kwa nini yani wanaojua theolojia ya kanisa, kwa nini alikataza wanawake kabisa, yani wawe chini, wasiwe viongozi, wasisimame chochote kile, kama wanataka kuuliza waulize kwa wanaume. Na kanisa la sasa hivi wanawake wanafanya chochote kama hivyo, wanakuwa maaskofu, wanakuwa mapasta, na wanaanzisha kabisa na wengine makanisa, wanakuwa manabii, wanakuwa mitume. Sasa hii ya leo imetoka wapi, na ile aliyokataza Paulo ilikuwa ni nini? Amen.
Amen. Sana sana na Josephine kutoka pale Houston, naitwa swala la nyongeza katika lile swali la mwanzo lililotokea. Kama umeingia kwa kuchelewa, swali sasa hivi ni swali la pili, limeegama kwenye nafasi ya mwanamke katika kanisa. Tumesoma hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 34 33 mpaka 35, Wakorintho wa kwanza 14 33 mpaka 35, ikizungumzia hilo. Na Josephine ameongezea sasa katika swali, kama hivyo ndivyo na imeandikwa katika Biblia, then iweje tunashuhudia tofauti siku ya leo? Tajaribisha kumparaphrase. Naam, tuendelee. Bible study ya Umoja ni nzito siku hizi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. From Houston, Texas, Brother Allen, karibu.
Asante sana. Ya, mimi nilikuwa nataka kujibu hapo ni kwamba kitu chochote kinategemea context, yani muktadha, yani kwamba maana ya kitu inaweza ikabadilika. Labda tuko katika chumba kidogo, Paulo anasema Labda Paulo hapa anazungumza kwamba hakuna mtu kukaa chini wakati wote wa ibada, unaona? Lakini kusema kwake kwa sababu rumu ni ndogo, kwa hiyo watu wakikaa itanani. Kwa hiyo ukizungumza hivyo kwamba Paulo amesema kwamba watu wasimame muda wote, lazima uangalie kwamba kwa nini Paulo alisema hivyo. Of course kwamba ni kweli kwamba Paulo alisema kwamba wanawake wasiongee, lakini kwa nini alizungumza hivyo? Kuna sehemu Paulo alienda sehemu akaambia kwamba watu hakuna haja ya kutoa sadaka, akaenda sehemu nyingine akaambia mtoe sadaka, kwamba inategemea kwamba hilo eneo lilikuwaje. Ni kweli kwamba sio kwamba Paulo tu, hata enzi ya Yesu wanawake walikuwa hawahubiri, yaani hawasimami katika, hawawi makuhani, hawawi katika hata Walawi wanaohudumu pia bado kulikuwa hakuna wanawake wanaohudumu. Ila kwamba ili neno lipate maana yake inabidi lazima muktadha ueleweke, kwa nini Paulo alisema alichosema, au kwa nini labda unaenda nani, let's say kama Warabuni watu wanaambiwa labda wavae kanzu nyeupe kwa sababu labda ya jua nini, reflection ya joto nini. Kwa hiyo ni kwamba ni vitu ambavyo lazima kwanza ueleweke muktadha wake. Inawezekana kwamba kweli labda muktadha uliokuwepo at that time au kuruhusu mwanamke kufanya kazi za kanisa, kwa sababu at that time kumbuka kwamba sio kwamba vitu vyote muktadha ambao uko ndani, hata wanawake walikuwa hawaendi jeshini, wanawake walikuwa vitu vingi walikuwa hawafanyi kwa sababu ya mazingira na kila kitu kilichokuwepo at that time. Kwa hiyo kama utaangalia bila muktadha, yani kwamba vitu vyote sawa 1960 na 19 na 2023 ukaweka vitu vyote sawa, utapata kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo yani ni sawa sawa kwamba wakati tulivyokuwa vijana kuna wimbo mmoja ulikuwa unaimba kwamba nani, unaitwa Milionea wa Mapenzi. Unasemaje kwamba nusu kilo ya sukari utaigawa vipi mara tatu? Kwa hiyo at that time nusu kilo ya sukari ilikuwa katika kiwango ambacho ina thamani ya labda ya nani, ya almasi. Kwa hiyo sasa hivi ukija ukitoa mfano huo au ukizungumzia at this time, unakuwa kama vile unachekesha sukari ambayo inauzwa senti. Unaelewa? Kwa hiyo kwamba lazima kwamba lugha na lazima ni muktadha ueleweke kwanza. Kwa nini Paulo alisema? Kulikuwa na mazingira gani? Kulikuwa na nani? Yani kulikuwa na kitu gani kilichomsababisha Paulo aseme hivyo, au Yesu labda, of course Yesu tunaamini kwamba Yesu akisema ni cha nani, cha milele, lakini kwa muktadha katika statement yote lazima ieleweke, yani otherwise utakuwa umepata maana sio kabisa, kwa sababu Paulo, yani kwamba muktadha ukikosekana maana pia inakosekana, yani context inapokosekana maana pia inakosekana, kwa sababu utakuwa unafanya vile kwamba wanawake hawataki kuendesha gari, Warabuni wameruhusiwa juzi juzi tu, kwamba ni vitu ambavyo kweli labda mtume alisema hivyo au Yesu alisema hivyo, lakini alisema kwa nini, kwa wakati gani, kwa nini mwanamke alikuwa hatakiwi labda kuchukulia kama Waislamu wao wanaruhusu kwamba wanawake wanatakiwa zaidi wasali nyumbani. Kwa nini alisema wasali nyumbani? Je, mazingira sasa hivi yanamfanya mwanamke hawezi kwenda msikitini? Kwa hivyo vitu lazima uangalie kwa undani ili upate maana kamili, la sivyo utakuwa unapotosha au unapoteza maana yake. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Allen kwa kututanulia hapo kidogo katika swali. Nafasi yangu ni kujaribisha kuturudisha pale panapokuna. Umetupa mfano mzuri kabisa na mifano mizuri ambayo nimeipenda, especially swala la Uarabuni hilo, na ni kweli lipo. Lakini sasa turudi katika swali, turudi katika content, especially katika lile swali la nyongeza aloleta dada yangu kutoka hapo Houston, dada Lois, kwamba je, tunakosea sasa kwa sisi ambao tuna observe hivyo vitu kwa leo? So umeanza vizuri na nataka tubaki humo humo. Umetanua vizuri kuonyesha kwamba yalikuwa ni mazingira, lakini sasa labda umehint kujaribisha kuwaita wale wanasoma theology watufungulie mavitabu yao makubwa kwamba je, kama ni swala la content kama ulivyosema, kilikuwa kinatokea nini kipindi kile mpaka mwanamke akaonekana kwamba asiwe clergy, asiwe kiongozi kanisani. Labda tuingie humo na kuona mtumishi Mangesha, line yako inamulika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Lakini kabla endelea, nimeongea labda si kama kuna mwingine pia alikuwa anataka kuongea, lakini kama hakuna tuendelee. Kama kuna.
Amen. Kwa hivi sasa line yako inamulika, unless kama kuna mtu mwingine anataka kuchangamkia fursa.
Ah, okay.
Amen. Haraka haraka tu. Kwa hiyo nataka nijibu vile vile ku build up kidogo alisema kaka Allen kwa kila context, lakini ni context gani? Kwanza kwa uelewa mdogo ambao naoelewa, ukijaribu kuangalia Biblia, wakati mwingine tunapoisoma lazima kuna engo mbalimbali inabidi tuangalie. Kuna engo ya kihistoria, kuna engo ya culture ya wakati huo, society ilikuwa inaishi kipindi hicho, na kuna vitu vingi vya kuangalia unapoitafsiri Biblia. Sasa ukijaribu kuangalia kipindi kile, wanawake hawakuwa wana msemo kama sasa hivi, yani hakukuwa na zile rights ambazo tunaona. In fact Marekani tu juzi tu hapa miaka labda 50, 60, 70 iliyopita kulikuwa na hizi feminist movement ya kutaka unaona. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo hali. Kwa nadhani Paulo alipokuwa anaandika Biblia alikuwa anaandika katika mantiki ya hiyo. Sababu vile vile ukiangalia kuna sehemu nyingine pia alikuwa anasema kwamba inawezekana labda kwenye engo hiyo hiyo, I mean, sorry, katika mlango huo huo kwamba wanawake wanakuja kanisani wasiwe na nywele ndefu, aidha wawe na nywele ndefu wasiwe na nywele ndefu, wafunike vichwa vyao, kitu kama hicho. Lakini siku hizi hawafanyi hivyo, yaani siku hizi watu wanavaa mawigi, wanakwenda tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni culture ya wakati ule kwamba kunapokuwa na gathering fulani, there is a way mama au mwanamke anatakiwa ajirepresent. Kwa hiyo nadhani alipokuwa anajaribu kusema hivyo, alikuwa anakuja from that angle, yani kuendelea kukeep ile culture. Labda Biblia ingeandikwa wakati huu, labda kungekuwa na mtazamo tofauti kutokana na culture ambavyo ilivyo sasa hivi. Na kwa hiyo nataka tukuongezea kidogo tu hapo, kama yani just to build up on what Allen Kakango alizungumza hapo. Asante.
Amen. Sana sana katika jibu lako zuri hilo mtumishi Mwangesho. Na ilichozungumza haya nakumbuka ilikuwa discussed also katika vipindi vile vya nyuma. Nakumbuka kwamba ilikuwa ni swali la mwisho wakati tunaondoka kwenye kipindi, hatukupata nafasi ya kulitanua. Nafikiri watu wanalifahamu hili, hizo contents, lakini kuna ule muwasho kusema kama Biblia ilikuwa specific, iko printed that way kama alivyosema dada Josephine, je, kuna kingine mule kwenye Biblia ambacho tukakichukua tukakiweka, ama tunaenda kwa vile ambavyo tunaona leo kwamba bwana wewe mambo yamebadilika, yes, imekuwa hivi kama alivyosema brother Allen. Wengine kule wanamuunda ruhusiwi waendeshi kuendesha magari kile wanaendesha. Umezungumza kuhusu swala la kuweka wigi na kadhalika, yes, lakini kwa kipindi hiki wajibisha kubaki pale kama jibu lipo, inawezekana labda halipo. Biblia Bible is unclear. Kama kuna mtu anasema katika Biblia ile andiko hili na offset lile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sounds like Josephine again, yeah?
Yeah, it's me again.
Okay.
Yeah, nashukuru sana kwa jibu la brother la kaka Mangesha kuhusu kwamba hata nani Allen pia kwamba kacha pia imechangia ya kipindi kile na hiki, lakini swali langu liko pale pale.
Karibu.
Biblia siku zote nimeaminishwa kwamba ni kitabu ambacho cha jana, leo na kesho, hakibadiliki. Yaani neno lake ni hai, linatumika karne zote, halibadiliki. Yaani ndio nilivyojifunza. Kwa je, Biblia ni kitabu ambacho kinabadilika kutokana na kacha au kutokana na majira? Kwa jibu hilo, yani kwamba tumebadilisha hivyo kutokana na kacha na mazingira, na tunaambia hivyo Biblia ni ya jana, leo, neno ni hai siku zote na vipindi vyote. Sasa inakuwaje leo Biblia tubadilike kwa ajili ya kacha? Amen.
Amen. Asante sana katika hicho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Nimemsikia, amen, nimemsikia kwanza brother Allen and then nitakuja Arusha. Allen, karibu.
Yes. Kwamba Biblia haijabadilika na vile vile kwamba umeambia mtu yote atakayeongeza atakuwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Yaani hutakiwi kuongeza wala kupunguza katika kitabu. Ila uelewa ndio issue. Kwa sababu utakuta Yesu pale alikuwa amewapa mfano, wamemuuliza kwa nini wanafunzi wako hawanao mikono. Imeandikwa kabisa katika Torati kwamba watu wanatakiwa wanawe mikono. Wakamuuliza kwamba mbona wanafunzi wako hawanawe mikono? Akawapa maelekezo Mafarisayo. Walivyoondoka pale pamoja, yani wale Mafarisayo pamoja na kusoma sheria walikuwa hawakuelewa ilikuwa na maana gani.
Wakati Yesu anawajibu wa Mafarisayo, kumbe na hata hao wanafunzi wake pia walikuwa hawaelewi. Wakatoka pale akaambia kwamba pale ulikuwa unamaanisha nini? Yesu akaambia kwamba ina maana hata nyinyi hamna akili. Unaelewa kwamba yani kwamba pamoja na maandishi yameandikwa, Mafarisayo wameyasoma na waandishi wameyasoma na wale wanafunzi wa Yesu pia wameyasoma, lakini bado ilikuwa haikueleweka. Ndio maana Yesu anaambia kwamba hata nyinyi hamna akili, hamkuelewa hivi nani, kwamba hivi tangu mwanzo ilikuwa hivi, kwamba imeandikwa kwamba nani, kwamba Musa kaoa wake watano, wake 100, wake. Yesu anakuja anaambia, lakini tangu mwanzo haikuwa na maana hii, ilikuwa hii iliruhusiwa kutokana na kitu hiki. Kwa hiyo kwamba context hauwezi kuiondoa, sio kwamba sio maana yake kuongeza. Kama kweli mtu yote anaongeza, maana yake atakuwa mdogo katika ufalme wa nani, wa mbinguni. Kwa hiyo hiko ndio nilitaka kuongeza kwamba sio kwamba lengo kabisa aliko la kuongeza. Kama mtu kwa makusudi anaamua kuongeza, ana nani, anavunja sheria ya Mungu. Ila kwamba nilichukua pale kinachozungumza ni context, kwamba hilo neno lilikuwa linazungumzwa kwa maana gani, kwamba kuelewa the way ilivyoandikwa tu ndio utaelewa. Maana yake basi Yesu asingekuwa na nani, asingepata shida hivyo kutoa mifano na kuelezea kila kitu, kwa sababu kila kitu kilishaandikwa. Kula nawa mikono, nani, ukitaka kumpa talaka mkeo andika hiki hiki. Lakini Yesu anakuja anavielezea kwamba hivyo vitu kwamba the way, kwamba pamoja na maandiko kwamba havikueleweka the way Mungu alivyokusudia. Amen.
Amen. Asante sana Brother Ali kutoka pale Houston. Kipindi cha Umoja Bible Study, maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Brother man. Tuko 69 hapa, anajaribisha kuingia hapo kutoka Arusha, Tanzania. The Glory ni saa 10:44 alfajiri kule. Yupo, naona iko tayari kuchangia, nitakukaribisha and then nitarudi kumaliza swali. Amen. Taanza na dada Glory.
Amen.
Hauna mamlaka. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Ninaomba brother kwenye wa Filipi mlango wa 4 usome mstari wa 2 hadi ule wa 4, wa 3.
Wa Filipi 4:2 mpaka 3.
Ndiyo.
Amen. Filipi 4. Yep. Karibu endelea Brother Jimmy.
Nitasoma katika jina la Bwana. Wafilipi 2:3.
Naam.
Namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli wasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja na kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Clementine naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen.
Amen. Asante sana.
Asante sana. Hapo tunaona pia wametajwa wanawake waliosaidia Injili. Na ukiingia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utawaona wametajwa wakina Susan waliokuwa na Bwana Yesu wakisaidia Injili. Lakini pia katika Timotheo wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 9, kama kuna mtu mahali nipo hakuna stima, hakuna umeme. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 pia inawataja wanawake kwamba nao walisimamia Injili, walifanya kazi ya Mungu. Na kuna mahali ambapo pia Paulo aliwaambia wakina mama, kwa sababu mwanamke ni kichwa cha mume na Kristo ni kichwa cha kanisa, wakati mnautubu funikeni vichwa vyenu. Wakati mnautubu funikeni vichwa vyenu, kwani kichwa cha mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Ni kwa nini alikuwa anaongea hayo maneno?
Ilikuwa ni mazingira waliokuwa wanatembea. Kwenye mazingira yale ambayo aliwaambia hili watu wawaone kwamba nyie ni watu wa Kristo, ni wafuasi wa Mungu, ni tofauti na wale watu wengine, basi nyie mkiwa mnahutubu funikeni kichwa. Biblia huwa haibadiliki na haitutengi, lakini kwenye mazingira fulani kuna wakati mambo fulani yanafanyika na mazingira mengine hayo mambo hayafanyiki kwa sababu ya mazingira, kwamba wale watu walioko kwenye mazingira yale ili wajue hawa watu ni watu wa aina gani, au kwenye ile desturi wajue. Na ndiyo maana Wakristo ama wahubiri, mara nyingine unapoenda kuhutubu mahali, ni vizuri kutambua mila na desturi za wale watu walioko mahali pale, ili unapoenda uweze kulipeleka neno la Kristo na likubalike. Kwa hiyo alipokuwa anawaambia wanawake wasitubu sehemu ile, lazima kulikuwa na mila ambazo wanawake wengelisimama ingeshinda wale watu kulipokea kwa sababu ya mila na desturi zao. Ili kuwapa wale watu walipokee neno, akataka wanaume wanene. Kwa hiyo Biblia kutoka kwenye mwanzo tunaona Biblia inavyoenda, na ndio maana nikasema mwingine anisomee First Timothy chapter 2 verse 9, inaongea pia juu ya wanawake. Nina bahati mbaya sana kwamba niko mahali hakuna stima, lakini ningetoa mistari inayoonyesha wanawake wakiifanya kazi ya Mungu. Inategemea kama alivyoongea mtumishi wa Mungu kaka yangu, akasema wakati aliongea kulikuwa ni wakati gani, ni kwa nini alisema hivyo. Kwa hiyo kipindi hapo unamwona anasema wale wanawake waliotusaidia kwenye Injili, maanake waliifanya kazi ya Mungu. Ndio maana kuna mtu kaka mchungaji wa Mungu, mchungaji wetu kaka yangu Mangesho amesema Wakatoliki wanafunika kichwa. Ni kwa nini wanafunika kichwa na wengine hawafuniki kichwa? Na pia ukiingia kwenye kama nchi yangu ya jirani ambayo ninakuendaga mara kwa mara ya Kenya, kuna makanisa kabisa wakina mama mkiingia lazima mfunike kichwa. Wamesimamia ule mstari ambao Paulo aliwaambia mkifika hapo, kwa sababu Kristo ni kichwa cha kanisa na mwanamke ni kichwa cha mwanaume, basi nyie wanawake mkihutubu funikeni kichwa. Asanteni.
Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Kwa majibu ambayo yametoka na huyu sasa kwako ni muuliza swali, hatujapata mstari wa Biblia ambao unakingana na vile alichoandika mtumishi wa Mungu Paulo kwa nani wa Korinto, lakini inaonekana kwamba ni swala la content. At least inaweza nikapata hivyo, na hatujaweza kuipata hiyo content ambayo imeweza kuwaashiria watu kwamba kwa content ya leo tunaamini kwamba Ukristo unaruhusu hii tunachokiona. Kwa hivyo nguvu ya dawati nafikiri tumefikia katika conclusion hiyo. Nikukaribishe, tuko pamoja.
Yani kwa kweli nashukuru sana, nashukuru hata dada Glory amelieleza kwa vizuri, na mimi mwenyewe pia leo Mungu amenisaidia kuelewa, kwa sababu nimepata kitu pia. Paulo pale aliongea kwa Wakorinto akawaambia hivyo. Sasa alivyoenda mfano kwa Wathesalonike akuongea hivyo, alivyoenda kwa Waefeso akuongea hivyo. Kwa hiyo inawezekana kati ya pale na mazingira, ndio maana alisisitiza pia kuhusu hilo swala, kwa sababu alikoenda sehemu nyingine akurudia hilo jambo. Kwa hiyo nimeelewa vizuri. Amen.
Amen. Asante sana. Muuliza swali la pili Joseph, ilikuwa ni kuite, lakini umeshazungumza, asante. Aha, ni tuko pamoja. Kama unazungumza hapo katika mute ni
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen.
Samahani, ya nilikuwa naongea kwenye mute. So ni haki kabisa na mimi tangu mwanzo, kama walivyoongea watumishi wote, na nashukuru kwa ufafanuzi na mazingira ni sawa, lakini swali langu mimi lilikuwa limebea kwenye nafasi ya mwanamke. So nafasi ya mwanamke kwenye kanisa ipo kwamba mnasaidia wote. Kuna yule aliyekuwa anashona alienda kufufuliwa, kuna wote hao ambao dadangu amewataja.
Walikuwa wanafanya hizo shughuli za kikanisa, leadership. Nakumbuka nilikuwa nimetoa mfano kwamba ni kichwa, sisi ni engo huku chini, but nafasi ya mwanamke kwenye leadership ya kanisa, najua ndicho ambacho nilikuwa nakitafuta mimi, but this will be a question for another time, labda tulitafutie muda zaidi, lakini nashukuru kwa maelezo. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Nafikiri katika baadhi ya majibu ambayo yalikuwa yamekuja yatakuwa yameegama katika maeneo hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Oh,
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Bwana Yesu
Amen, amen. Amen, amen. Karibu. Nafikiri sauti ya Mama Wivini huyo.
Yes, na mimi nilitaka kuongezea kidogo pale kwa hiyo habari ya Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Naam.
So kwa habari ya mwanamke kuongea mbele ya watu, nadhani jinsi mtumishi wa Mungu alisema kwanza, kweli Paulo alisema ilikuwa context, na jinsi nilisikia wengine wanasema na Yesu mwenyewe alisema, lakini ukaangalia wakati Yesu alifufuka ni kama alikuwa alishatandua hiyo kitu.
Amen, amen.
Juu Yesu wakati alifufuka alielezea wale wanawake watatu, Maria Magdalene aliwaelezea, wende ukawaelezea, alikuwa deja anawatuma, wende ukaelezee ndugu wangu walipo ya kuwa nimefufuka. Tayari alikuwa alishawatuma, tayari anawatuma ku evangelization, ni wanawake ndo anaenda kuanza. Ndio ilikuwa yangu kidogo, nilikuwa napenda kuonesha watu pale kusema kama iko ndani ya Biblia, ukasoma Biblia tu mzuri, utakuja kutana kuwa mwanamke anapasha kufanya kazi ya Mungu tu, isitupatie changamoto pale. Yesu mwenyewe alikuwa alishakututuma kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Sana sana mwalimu Jim Wivini
Amen, amen.
Mimi niongee.
kutoka pale Dallas kwa nyongeza hilo. Ni Brother Jimmy huyo?
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuna mahali uligusa kidogo kusema kwamba hatujapata mstari ambao unaelezea otherwise kama ambavyo yani alisema wasiongee, lakini katika mstari wa 35 wenyewe alisema pale kama wanawake wana swali lolote basi waulize wanaume zao, waume zao.
Karibu.
Sasa hapo kulikuwa na maana nzito wakati anasema hivyo, kwa sababu inaelekea kulikuwa na purukushani ilikuwa imetokea pale kanisani, lakini sasa kusudi kuinyamazisha na kuendelea kuweka nani katika order ile meeting ya ile shughuli ilikuwa inafanyika siku ile katika order, akasema basi, na kina mama nafikiri walikuwa na nani zaidi, sauti zaidi pale, au sitaki kusema neno kelele, lakini walionyesha kama wana shauku zaidi ya kuongea. Basi na yeye Paul ndio aliposema kama wana swali lolote au nani waulize waume zao.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante, asante kwa changio lako hapo.
Kajeli sekunde 30 tu naomba.
Amen. Karibu dada Sofia.
Amen, amen. Mimi nilikuwa sitaki kuchangia sana, nataka tu kwamba ni tufunguane ufahamu kidogo. Ukiziangalia hizi nyaraka za Paulo, hasemi wanawake kwa wanaume, bali anasema wake na waume zao, yaani watu wa ndoa, yaani mke na mume kwenye ndoa. Ndio maana hata ukiangalia kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 2:11 anawasihi wanawake wajifunze kwa utulivu, wawe watii, wawe watulivu. Unaona, kama walivyochangia wengine ya kwamba inawezekana mazingira ya hawa watu, na ukiangalia aliyozungumza mambo haya ni Paulo. Inawezekana kwenye hiki kizazi cha Paulo wanawake na wanaume wa ndoa walikuwa kuna shida. Kwa hiyo akawa anatoa maangalizo kwa wanawake, kwa waume na wake, lakini sio kwa mwanaume na mwanamke ambaye yani mtu ambaye yani mwanaume tofauti na mwanamke tofauti. Hebu tuyasome hayo maandiko kwa utulivu tena tupate maana halisi ya hapo. Amen.
Amen. Sana sana katika angalizo hilo, na kama ulivyosema tutaendelea kuyasoma. Kuna mtu kama dada Sofia, mtu mwingine yote ambaye ana cha kuwekea hapo kwamba kama alikuwa anazungumza kuhusu quote and quote wake, yani Mrs., then inaashiria kwamba mdada ambaye hayuko katika ndoa hahusiki katika angalizo hilo, ama tu kwa sababu walivyosema kuongea na waume zenu, walivyotamka vile, then tunaelewa kwamba alikuwa zungumza tu hawa ambao wameolewa. Ni kitu kizuri amekichomeka hapo, nijabisha kuona kama kuna mtu anataka cha kugongea, kwa sababu ni kweli wapo wanawake wengi ambao hawako katika ndoa. Je, hao ni sawa? Haya, basi tutaendelea kuliweka kwenye kona yake ili tupate nafasi ya kuendelea na swali jipya. Tumeshachukua theluthi mbili ya kipindi kwa siku ya leo. Nashukuru kweli, discussion inakwenda vizuri kabisa, na na imani kabisa kwamba tuna muscles nzuri ya kuweza kuingia katika swali jipya. Naam, tuingie hapo kwa sababu maswali haya mawili yalisharidhika. Tuendelee katika swali jipya. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 *6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo.
Amina. Naitwa Dada Mercy, natokea Connecticut. Mimi nina swali.
Oh, amen. Sikusikia vizuri.
Amina. Nina swali katika Yohana 3:16. Najua huu mstari wengi tunaujua, tumeukariri. Lakini tukaja kufundishwa kwamba sometimes tunauongelea, tunausema vibaya au hata watumishi wanautamka vibaya, kwa sababu maneno ya Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini mara nyingi unakuta tunasema akamtoa mwanae wa pekee. Sasa katika kufundishwa tukaambia ile wa tunakosea, kwa sababu ukiangalia hata kwenye maandiko kweli ile wa haipo, lakini wengi, yani mtu yote ukimwambia sasa hivi sema hiyo, wengi wamekalili, ukisema hiyo wengi tunaweka ile wa. Sasa swali langu linakuja, hii wa ilitoka wapi? Kwa nini huwa tunaweka ile wa na kati hata ukisoma katika maandiko ile wa haipo? Kwa nini huwa tunasema mwana wa pekee? Tunasemaga mara nyingi mwana wa pekee. Na tunaambiwa kwamba tukisema mwana wa pekee tunakuwa tunaharibu, labda kama kuweza kuelezwa kabisa, tukisema wa pekee tunakuwa tunaharibuje? Japokuwa kweli kwenye maandiko imeandikwa tu mwana pekee, hakuna wa. Amen, ndo swali langu.
Amen. Karibu. Yohana ile 3:16, ni kweli ni mstari ambao tumeshakuzoea. Muuliza swali anataka kujua tumizi la lugha, kwamba kuna tofauti ya kusema kwa akamtoa mwanae pekee na kuna tofauti ya kusema akatoa mwanae wa pekee. Labda ili nikuelewe vizuri dada Mercy katika hili swali lako, unaashiria kwamba tumizi la wa linamaanisha tofauti?
Yes, kwa sababu tunaambiwa kwamba kwamba tukitumia wa tunakuwa tumekosea, yani kwamba tumekosea. Na kweli ukiangalia kwenye Biblia hakuna wa, lakini ukimwambia mtu yote, kwa sababu ni neno ambalo lishatukaa kichwani wengi, mara nyingi tunaiweka hiyo wa, lakini tukaja kufundishwa kwamba hiyo wa ni makosa. Sasa nataka kujua ni kwa nini tulitokea tunaweka hiyo wa, kwa hiyo wa inatoka wapi? Kwa sababu kwenye maandishi yenyewe wa ipo.
Okay, kweli tumizi la lugha, lakini sio kwamba unaashiria kwamba kwa matumizi ya wa na usipotumia wa maana inakuwa tofauti. Maana bado unaona kama ni ile ile, lakini unataka kujua kwamba kwa nini tunatamka hivyo.
Yani kuna kwa sababu nilivyojua kwamba tukiweka wa tunakuwa tumeharibu, tumetofauti, yani kwamba tumeweka maana ya tofauti.
Najaribisha ku pinpoint hapo
Sasa ndio nataka kujua kwamba hiyo maana ya utofauti ni aina gani, na ile wa imetoka wapi, kwa nini tunasema wa?
ambayo inaweza ikawa ni ipi. Okay. Asante. Asante katika ufafanuzi huo. Naam, hebu tujaribishe kulichangia hilo. Yohana 3:15. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata 16, I'm sorry, 3:16.
16, 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ila kila mtu aaminiye asipotee bali awe uzima milele. Sasa ile sehemu alipotoa mwanae pekee, mtumishi asema kwamba tumeshazoea kusikia watumishi wengi kusema akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu aaminie. Ile wa imetokea tokea wapi? Karibuni. Karibu tuchangie hilo.
Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Dada Glory kutoka pale Arusha.
Asante.
Nashukuru kwa swali zuri sana la dada yangu, dada Mese, na nampenda maana kila leo ana maswali ambaye anatupa kufikiria kidogo. Kuna mambo mawili ambayo tunatakiwa kufikiria. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa anaongea kulingana na jinsi anavyotamka lugha kwenye kinywa chake na hana maana mbaya. Lakini pia tukumbuke sasa hivi kuna Biblia nyingi tofauti, na unaposoma hizi Biblia lazima huwe unachukua, hasa kama ni mhubiri, huwe na zaidi ya Biblia 3 au 4 zenye tafsiri tofauti. Na unapokuwa na zile Biblia unaweza ukaelewa ile sentensi vizuri unayoisoma na jinsi ilivyoandikwa. Na uwe ni mtu ambaye kama ni lugha ya Kiingereza unaifahamu vizuri, au ni ya Kiswahili unaifahamu vizuri, au unatumia lugha ambayo unaitumia kwa kusoma kwenye Biblia unaijua ilivyoandikwa na maana ya neno unalolitoa kwa watu wengine. Sasa kuna watu, kwa mfano, kuna watu ambao hawana H na A, hayupo, yupo, anaongea kama kitu kinafanana. Sasa unawezekana kabisa yuko mtu anatamka, lakini anatamka kwa sababu ya jinsi Mungu alivyomuumba kinywa chake, akiwezi kutamka vizuri lile neno. Lakini yuko mwingine wale ambao aidha ni kuna ni sijui niseme lugha gani nitumie, kuna manabii ambao wanaongea vitu kwa jinsi wanavyotaka wenyewe ili tu kupotesha kwa sababu ya sifa ya na majonjo alionayo anaitumia alivyonayo yeye mwenyewe. Leo nilikuwa ninaangalia Biblia ya kawaida na niambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nikaisoma nyingine hapa inaniambia hivi, naomba kusoma. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivyo hata akatoa mwana wake wa pekee. Unaona tofauti ya hizi Biblia ninasoma. Nikienda ya neno nayo inaniambia tofauti kidogo. Kitu kinachotakiwa tukielewe, mwenye kufundisha, mwenye kuongea, wewe ambaye unamsikiliza, je, yuko kwa ajili ya kulitoa neno kwenye maana yake, au ni Biblia anayoitumia, au ni wale ambao wako kwa ajili yao for the business, ninaweza niseme hivyo, ama ni yeye hawezi kutamka. Kwa hiyo hapa ninaposoma hii Biblia ya habari njema inaona inaongea tofauti, Biblia ya kawaida inaongea tofauti, na mwingine akasoma Biblia ya neno inavyoelezea ni tofauti. La msingi ni yule anayehubiri, anahubirije lile neno, analielezaje lile neno. Kwa hiyo hii ni mtu kuwa na macho, spiritual eyes, kutambua huyu anayeongea ni yule aliye sahihi ama si sahihi. Wapo kweli wapotozaji kwa sababu ya faida yao, wako kwenye biashara zaidi, lakini walioko kwenye kiroho utakuta wanaongea vizuri. Asanteni.
Amen. Sana sana katika changizo zuri hilo kutoka kwa The Glory Show pale Arusha. Tuingie hapo. Kuna mtu mwingine ambaye ana aidha la kuongezea ama ana mtazamo tofauti na tumizi la wa. Na kweli wakati mtumishi hapo Dada Glory wakati anasoma, na mimi nilikuwa naangalia kopi yangu ya Kiingereza, na ukitranslate word by word you can see maybe pale ambapo wa mtu mwingine kama amekuja nayo inasomeka, for this is the way God loved the world, he gave his one and only son, so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. Sasa kama ukitranslate he gave his one and only son, hapo ndo utakapoona ile wa ilipotokea katika hii kopi ambayo ninaisoma kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo I can see hapo. Nikaribishe mtu mwingine kabla sijarudi kwa muuliza swali.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nilimsikia dada Lois, then nikamsikia mtumishi Mangesho. Nitaanza na Lois. Karibu.
Amina. Nashukuru sana kwa swali hili ambayo ameuliza mtumishi wa Mungu.
Tunajifunza, lakini tujue kabisa kwamba siku za mwisho ziko ukingoni. Watu watabadili maandiko, lakini wewe ambaye umekombolewa unapaswa kujua ile maana, kwa sababu wengine wanageuza ili kuwapotosha. Ndio maana unakuta Biblia tuliambiwa kwamba shikilia ulicho nacho ili mtu asije akakupokonya akakunyang'anya. Maana yake sio umeshikilia kikombe, ile imani uliokuwa nayo, kwa sababu watu wamepindisha sana Biblia. Ingawa kama ukiwa wewe unaijua ile kweli, akisoma tu hata kabla hujaenda kwenye maandiko utajua tu hapa amepindisha, kwa sababu kwenye ile Biblia ya kawaida tu ambayo tulianza nayo mwanzo. Sasa hivi kuna Biblia, kuna Kiswahili cha kisasa, sijui kuna vitu vingine tu tofauti tofauti, lakini ile Biblia ambayo imeandika, ambayo ndio iko sawa, ndio imeandika kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna Biblia nyingine ambayo ni Holy Bible ambayo imeandikwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Unaona hapo, maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uhai wa milele. Unaona vile ambavyo imekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo watu yani kwa sababu kama vile alivyoeleza mtumishi wa Mungu kwamba kuna kama maneno tu ambayo yanatimia sasa. Kuna manabii watakuja, manabii wa uongo watapotosha neno, badala ya kupeleka hivi inakwenda hivi. Ndio maana Yohana anasema kwamba 8 mstari wa 32 kwamba watu wafundishwe ile kweli na kweli iwaweke huru. Sasa kama wewe unasoma labda Biblia tu hizi zilizotoka sasa hivi, kwa sababu kuna Biblia 20 kidogo zimetoka, zingine zimetoka za sijui za 2022 kwamba Biblia ya kale imepitwa na wakati. Hakuna pale ambapo neno la Mungu linasema kwamba kuna kupitwa na wakati. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Na alisema kwamba neno langu halitabadilika hata yodi moja. Kwa hiyo wanapindisha tu Kiswahili, lakini kama wewe unaijua kweli hata kama mtu akija kukueleza mbona hapa inasema hivi, unamueleza kwamba maandiko yanabadilishwa kutegemea na Injili itahubiriwa, lakini sasa wengine wanapotosha Injili. Sasa ni kusimama katika imani na kusoma kama ambavyo tumejifunza kwamba unasoma zaidi ya Biblia, hasa Biblia hizi za tunazo download hizi ni za kuangalia sana. Utakuta zingine zimebadilishwa sana maandiko. Ndio maana mimi nakumbuka mwalimu babangu alikuwa ananiambia kwamba shikilia sana Biblia mwanangu, siku zinazokuja watatoa maneno mengine, wataweka maneno ya kwao ili wao kujidefense, waonekane kwamba ilikuwa hivi. Kwa hiyo Mungu aweze kutusaidia sana kuwa na ile hekima. Nasema kumcha Bwana ni chanzo cha kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuangalia maandiko yanavyokuwa yanapindishwa, ingawa inaweza wewe likibadilika tu utajua kwamba hapa amelibadilisha, lakini maana yake ni 1 2 3. Amina.
Amen. Asante sana katika changizo lako dada Lois kutoka pale Wichita. Tunasema Kikristo mzee alikuwa na maono katika hicho alikuwa ameplant kwa kuwa kwamba baadaye Biblia zitafanywa fanywa vipi. Nitamwita mtu wa mwisho kuzungumza katika swali hili, mtumishi wa Mungu Brother Mangesho. Nakushukuru kwa kuwa mvumilivu. Karibu.
Amen, amen. Asante sana, nashukuru. Na mimi siko mbali sana, yaani niko karibu kabisa, nakubaliana 100% kwa kusema Dada Glory na mtumishi wa Mungu Mama Lois. Mfano mzuri, kuja kwenye Biblia za Kiingereza, si kama mtu ameshasoma Biblia ya Kiingereza NIV labda, alafu ukasoma The Message Bible. Yaani The Message Bible unaweza ukafikiri yani una Biblia nyingine kabisa, ya nani, sio Biblia hii. Lakini again ni kuangalia ile context. Mimi nimesema ni kwamba je, ile maana imeharibiwa sana? Kwa tukirudi kwenye swali la dada Messi, tukijaribu kuangalia tofauti ya wa pekee na pekee, ile maana bado iko pale pale, ule uelewa uko pale pale, haijatoa na kufanya tuweze kukuna vichwa.
Kama niseme tu kwamba mimi mtoto wangu wa pekee wa kiume ni fulani, unaona. Kwa hiyo as long as ile maana kamili iko, then we should, tuko vizuri hapa.
Amen. Amen, sana sana. Kabla sijarudi kumuuliza swali la Mese, nakumbuka kuna mtumishi mmoja, sikumbuki vizuri, nafikiri kwa mtumishi Kiovele or somebody else, ambaye alikuwa anasema kwamba walikuwa wanapata hizo tenda sasa hivi za kwenda kusaidia kufanya ukalimani kuweka katika Biblia version za Kiswahili. So I can see alichozungumza Dada Lois na alichozungumza Brother Mangesho hapo kwamba katika hizo translation somewhere content inaweza ikawa imepotea ama imeongezeka kama kuzungumza dada Gloria hapo awali. Dada Mese pale Connecticut tupo sawa?
Amina, amina, amina. Ni kweli, asante. Amina. Nafikiri kama ulivyosema translation kidogo inabaki Kigiriki, nasema kwamba mwana mmoja na pekee au mzaliwa pekee. Kwa hiyo kitu ambacho ni kikubwa labda kuweza kujua kwamba kwa sababu kuna wengine wanatafsiri, yani wanavyotafsiri inaonekana kwamba labda kama kulikuwa kuna wengine akachaguliwa mmoja, lakini yani kwamba kuweza kujua kwamba huyo huyo aliyekuwepo huyo ndo aliyechaguliwa. Kwa hiyo kwa sababu kama tulivyofundishwa tukaambiwa kwamba ukisema wa inaonekana kama labda kulikuwa na wengine, lakini ukisema pekee inaonyesha kwamba ndio huyo huyo, kwa sababu ukiangalia kwa Kiingereza wanasema ni mmoja na pekee, maana yake hiyo, na pia kwa Kigiriki wanasema kwamba mzaliwa pekee. Amina, amen, asante.
Amen. Amen. Sana sana na
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kabla ya Josephine alikuwa nani? Sofia?
Ndiyo,
Amen, karibu.
mimi sina swali mtumishi wa Mungu kaka Jerry, ila nilikuwa tunapenda tusimalize kipindi kabla hatujapata jibu kamili kwenye swali la mtumishi wa Mungu Nissen, swali lake juu ya wanawake wanakuhudumu na vitu kama vile, na tukiangalia tuna prayer line wanawake wanahudumu.
Josephine takuja.
Sasa isije kawa tunamtenda Mungu dhambi, na napendekeza sana kwa sababu tuna wachungaji ambao wana elimu ya teolojia nzuri iliyobobea, watusaidie kuondoa utata kati ya wake kwa waume zao au wanawake kwa wanaume, ili tukitoka hapa tuwe tumetoka na jibu ambalo tunajiridhisha kwamba kumbe tunapaswa kuhudumu au la. Mungu akubariki sana. Nilikuwa nakukumbusha hilo. Amen.
Amen. Asante sana katika kumbusho hilo. Nitajaribisha kuona jinsi ambavyo tunaweza kufanya. Tukiwa tumepata handshake kwa wauliza maswali hao wawili, walikuwa wameridhika. But kwa sababu umeleta upya nitalitafutia nafasi. Dada Josephine, karibu.
Amen, amen. Mimi nashukuru kwa swali lilotangulia, naongea tu sekunde na kwa dada Mese naona aliongea, aligusia pointi kidogo. Mungu ni baba wa wote. Unaona kina Ibrahimu walikuwepo, kina Elia, kina Musa, wote wale ni watoto wake. Sasa nadhani huyo mchungaji aliyekuwa anasema tunatakiwa aongee mwanaye pekee, kwamba Yesu alikuwa ni special. Mungu alikuwa ana watoto wengi, kwamba yeye kusema mwanaye wa pekee azifu kwamba Mungu mwanaye ni mmoja tu, Yesu. Ndio maana nadhani akawa anajaribu kusema sio wa, kusema wa manake is the only son, lakini Mungu ana watoto wengi, wote wanaompokea tumeambiwa wamepewa uwezo kuwa wana. Na hata kabla ya Yesu kuja, wakina Ibrahimu wote ni watoto wa Mungu, wakina Meshaki, wakina Elia, wakina wote tunaona katika Biblia wengi ni watoto wa Mungu ambao walifanya vizuri. Kwa Yesu ndio maana wamesema kwa mwanaye pekee kwamba he was so special. Yeye alikuwa ni special, ndio maana hata kuja kwake kumekuwa tofauti. Nadhani ni hapo tu. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo, sana sana katika hilo, katika hilo changizo ambalo umeweza kulileta pale. Kabla sijarudi katika hili swali lililokuwa limefunguliwa upya, kuna mtu mwenye item tofauti, kuna mtu mwenye swali tofauti? Bibi Favor, naona line yako inamulika. Tumekuona, karibu.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen, amen. Karibu mama.
Mimi ni walishamaliza pale nilipokuwa nataka kujibu na walishamaliza kwa sababu neno halibadiliki.
Aha.
Tunaposema sijui madhehebu sijui nini, sisi mbinguni hakuna atakaye kwenda kwa dhehebu, hakuna hata mmoja atakaye kwenda kwa dhehebu, hakuna. Ninachoamini hivyo.
Mbinguni tutakwenda kwa matendo yetu. Matendo yangu ndio itakayonipeleka mbinguni. Kwa hiyo neno la Mungu, neno la Mungu halitangui hata siku moja.
Amen.
Neno katika Waebrania neno linasema ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13 nafikiri kama mstari wa 8 hivi, halibadiliki neno. Kwa hiyo tukisema tunalitangua neno, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tukisema mwingine anasema tunategemea na madhehebu. Madhehebu haya wanawake wanafundisha, madhehebu haya wanawake hawafundishi, madhehebu haya wanawake wanafunga viremba, madhehebu. Hatuendi kwa dhehebu, tunakwenda kwa neno la Mungu, na Mungu awabariki.
Amen, amen,
Amen, amen.
Bwana Yesu
amen.
Asante kwa angalizo.
asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mnisubiri kidogo. Naomba sasa nikaze kidogo nati. Then Bibi Favor, nikikuuliza swali hili rahisi, labda unaweza ukasema ndio ama hapana. Kwa msimamo huo uliotoa, je, unaegama katika wale ambao wanasema wanawake wasiwe wachungaji?
Mimi nasimama katika neno kwa kweli, nasimama katika neno.
Na neno tulilosoma linasema wasiwe.
Neno.
Kwa hivyo nafikiri jibu itakuwa ndio hilo.
Neno, nasimama katika neno.
Amen. Amen. Asante sana. Haya, sasa nimesikia Bwana asifiwe kama mbili. Kasi mkaribisha mchungaji. Nitakuwa very specific katika hili swali. Atakayezungumza aidha aseme kwamba neno kama alivyosema Bibi Favor liko very clear, mwanamke asiwe mchungaji, asiwe askofu, kwa sababu imeshaandikwa hivyo, ama kwa sababu kuna supporting document katika Bible inasema hivyo. Ama atakayezungumza atasema kwamba no, ni sawa kabisa akiwa mchungaji wa Mkristo kwa sababu imesema hivi. Specific role ya leadership ndio swali liliporudishwa pale. Kwa hiyo kama unajibu katika hizo engo, karibu, lakini tuingie pale, tusitanuke tena pembeni kama kusema Bibi Favor kwamba wakati tofauti sasa hivi tunakwenda kinamna. Kama kuna kitu katika Biblia ambacho kita offset yale maandiko, itakuwa ndio supporting document yako. Karibu. Okay, kwa ukimya huo inaonyesha kwamba hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Amen, amen. Nimemsikia dada Mese kwanza, subiri kidogo Brother Allen.
Ya hapo
Nimemsikia Mese kwanza, nitamkaribisha, nitakuja kwa Brother Allen. Lakini nilivyosema, kwa sababu ya muda, nyinyi mnaozungumza sasa hivi, nategemea mseme kwamba Biblia imesema hivi, kwa hivyo basi mwanamke haruhusiwi ama hatakiwi kuwa mchungaji ama askofu, ama Biblia inasema hivi, kwa maana hiyo basi ni sawa kwa mwanamke kuwa Mkristo ama Muislamu, I mean kuwa Mkristo, kuwa mchungaji ama askofu. Dada Mese ataanza, atakuja Brother Allen. According to the Bible. Karibu.
Niseme kwa haraka, sidhani kama nitatoa jibu sawasawa na hayo maswali uliouliza, lakini nitaka kusema kwa wale ambao wanasema kwamba Biblia imesema hivi kwamba hatuwezi kubadilisha kwa sababu ndivyo Biblia imesema. Nikikumbuka pale nafikiri ni Yakobo ambaye alitaka kwenda kuoa, akafanya kazi miaka 7, akapewa mtu alikuwa anamtaka, nafikiri Lea au Rachel na Changanyaga, akapewa mkubwa kwa sababu ni mila na desturi kwamba mkubwa inabidi aolewe kabla ya mdogo. Sasa unavyosema hivyo kwamba kitu hakibadiliki, it means mdogo hawezi kuolewa kabla ya mkubwa, kwamba ndio kwa sababu Biblia ndio ilivyoandika kwamba lazima kwanza mkubwa aolewe ndo mdogo aolewe. Yaani nataka kuweka kwamba kuna vitu vingine ni kama walivyosema kwamba ni mila na desturi, ndio maana ikaenda hivyo, sio kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia kwamba haiwezi kubadilishwa. Yaani kwamba mdogo hawezi kuolewa kabla ya mkubwa kwa sababu mkubwa inabidi aolewe kwanza. Nitaka tu kuweka hivyo, inawezekana isiwe jibu kamili, lakini nitaka kuweka kwamba vitu vingine kweli vinaendana na mila na desturi na wakati pia. Amen. Sijui, samahani kama nimetoka kwenye mstari.
Yeah, ni kweli umetoka. Wanasema nguvu ya hoja na ngoja ya nguvu. Umekuja na nguvu ya hoja. Hatujapata jibu hapo. Brother Allen, vipi, kuna jibu? Again, specifically Baby Favor ametu.
no, mimi nilikuwa
Kwa hivyo natamani kwamba utatupa. Amen. Tubaki katika swali, je, Biblia inazungumzaje?
nasema kwamba nilikuwa nasema hivi, hilo swali lirudishwe kwa Pastor Absalom na walimu wa chuo watolee ufafanuzi, kwa sababu otherwise tutakuwa tunazungumza vile vile context sijui nini, kwamba wao wanasemaje, kwa sababu kama wanawake hawaruhusiwi, it means kwamba bwana Pastor Absalom amempa mwanamke nani uchungaji nani Houston.
Yes. Sawa sawa.
Na nawapa, na kuna Mama Wizini pia ni mchungaji, nani Mama Kajuna sijui naye ni mchungaji. Sasa kwamba kama wao wajibu hilo swali badala ya kulirudisha kwetu na tutazunguka hapo hapo. Ikiwa wapo, swali ipelekwe kwa mchungaji Absalom. Kama mchungaji Absalom hayupo, kama kuna mwalimu mwingine wa Umoja University ndio wanastahili kujibu hilo swali.
Sure.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Niliomba hivyo kaka Jerry, nikasema sababu tuna wachungaji basi watusaidie, maana wao wamechimbua vitabu. Amen.
Amen. Haya, basi tuokoe muda. Hem, niangalie hapa mchungaji Absalom nimemuona. Je, kuna mwalimu mwingine katika listi hapa wakati Baba Nasua anafungua laini yake? Okay. Naona katika wachungaji na wachungaji kwa maana ya chuo kama alivyosema Brother Allen yuko mchungaji Nasua pekee. Dr. Absalom Nasua, swali umelisikia na nafikiri na tulipofika hapa tupo watu wamekaza moja kwa moja kwamba Biblia imezungumza iko wazi katika kitabu cha Wakorintho na ile wa Filipi. Je, baada ya hapo Biblia imezungumza tofauti? Kwa maana hiyo basi ni sawa kwa mwanamke kuwa mchungaji au kuwa askofu kwa siku ya leo? Na kama hivyo sivyo, anazungumza dada Josephine, je, tuko sawa kufanya tunachokifanya hivi sasa? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Kama ningekuwa na sahihisha hili swali, basi maelezo ambayo alikuwa ametoa Brother Allen yalikuwa ni maelezo sahihi kabisa, lakini pia pointi ambayo amekuja kuizungumza dada Mesa hapa mwishoni kuhusiana na Raheli na Lea pia inatusaidia kuwa na uwanja mpana wa kujua sio kila kitu kilichoko kwenye Biblia kinatufaa sisi, vingine viko kwa ajili ya kutufundisha. Nakumbuka kuna wakati Yesu aliulizwa swali la talaka, akaambiwa unasemaje kuhusu talaka? Kwa sababu Musa alituagiza kwamba tunaweza tukatoa talaka, ilikuwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kama Yesu asingekuja likabaki lile agano la kale peke yake, basi ingebaki vile vile Musa aliruhusu talaka itolewe. Lakini Yesu akasema hapana, haikuwa hivyo tangu mwanzo. Kwa hiyo ukiangalia utaona kama Yesu anasema alichoambia Musa aliwamislidi, kama ukitaka kuitafsiri kwa kawaida, lakini akaambia kwa hivi ilikuwa hivi. Sasa ukija kwenye swali hili la Wakorintho, ni muhimu sana kujua hicho kitu ambacho Brother Allen anasema muktadha, ambayo ndio imetawala Biblia nzima. Na utakumbuka ya kwamba ukisimama kwenye pointi moja ambayo sasa hivi na kanisa la Baptisti sasa limegeuka, limekuwa na msimamo kwa miaka mingi sana. Alikuwa linakubali wanawake wa wachungaji, lakini mtakumbuka mwaka jana na lenyewe Baptisti sasa limeingia kwenye hiyo, na baadhi ya makanisa yameanza kupitisha au yameanza kubariki wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kuna eneo ambalo maandiko hayakuwa yametafsiriwa vizuri. Sasa ukija kwa Galatia, nilijibu hili swali kwa kutumia mstari wa Galatia last time, na Wagalatia ni barua ya kwanza ya Paulo kuiandika. Wagalatia imeandikwa kabla ya Injili, kwa hiyo ni andiko la zamani sana kuandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ni kitabu cha kwanza Wagalatia kuandikwa au kwenye nyaraka za Paulo. Sasa Paulo anasema kwamba kwenye Wagalatia mlango wa 3, na hili ndio eneo ambalo ni muhimu sana kwa muda tulionao. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu, ukianzia mstari wa 26, kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Mstari wa 28, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa unapompokea Kristo, wote tunakuwa kwenye standard moja. Hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, kwa sababu sisi wote tumekuja kwenye pamoja. Na ndipo pale tunaporudi sasa kwa Mama Jane Wivini, amezungumza pointi kubwa sana kithiolojia ya kwamba mtu wa kwanza kutumwa kwenda kuhubiri Injili ni mwanamke. Yesu anamwambia nenda kawaambie, nenda kawaeleze ya kwamba nimefufuka. Pale Yesu anatoa agizo rasmi kwa mwanamke. Lakini ukija pia kwenye Yohana 1:12, Yesu anasema nilikuja kwao, wale walio wangu hawakunipokea, lakini wote walionipokea, awe mwanamke au mwanaume, amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa unapofanyika mtoto wa Mungu, maana yake sasa unakwenda beyond zile mila na desturi ambazo makanisa ndio yamejiwekea, lakini unakuta ndani ya Kristo hakuna mtumwa, mtwana, kuna mwanamke, hakuna mwanaume. Na ndio maana sasa kazi kubwa ya Injili kuanzia pale kwenye ufufuo mpaka sasa hivi inafanywa na wanawake. Sasa kwenye eneo moja la kichungaji ndio tunaliona pale kwamba labda mchungaji, makanisa mengine hata mchungaji asiwe mwanamke. Lakini tunapozungumzia kazi ya Injili, sio tu kwenye kusimama kwenye uchungaji, japokuwa na lenyewe sio sahihi, lakini sio kusimama kwenye uchungaji. Biblia inasema walipo wawili watatu, Yesu yuko katikati yao. Kwa hiyo Yesu yuko mahali popote pale, hana mipaka, hana ukuta wa kusema huyu sasa ni kwa wanaume au ni kwa wanawake. Kwa hiyo tunapowaordain wanawake kuwa wachungaji, tunafanya kitu ambacho ni sahihi, kina support ya maandiko. Paulo alizungumza kwenye kanisa la Korintho kwa sababu ya changamoto iliyokuwa kwenye kanisa la Korintho, lakini hakuna mahali popote pengine ambako Paulo amezungumzia juu ya jambo hilo. Na mnajua Biblia imeandikwa na zaidi ya watu 40. Kwa hiyo Paulo mwenyewe na alizungumza hapo kwenye kanisa la Korintho, kama dada Josephine alivyosema kwamba huwezi ukakuta mahali pengine Paulo akizungumza jambo la namna hiyo, ni kwa sababu ya muktadha au ile challenge iliyokuwepo pale, na ilikuwa inawahusu kama alivyosema dada Sofia ameeleza pointi ambayo ni kubwa sana. Ilikuwa inahusu watu ambao wana waume wakauliza waume zao, lakini ambao ni single wangemuuliza nani? Kama ingekuwa ile inahusiana na wanawake wote kwa ujumla, ina maana single asingekuwa na mtu wa kumuuliza. Kwa hiyo kimaandiko tunaruhusiwa kabisa kabisa kwa ordain wanawake kuwa watumishi wa Mungu, na wamefanya kazi kubwa ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Nitafanya vitu viwili hapa kwa sababu tayari nishapokea message tatu. Moja wapo anasema kwamba kilichozungumzwa hapo ni nafasi ya kuwa Mkristo na kuwa clergy. Muuliza swali alikuwa ameegama kwenye specific uchungaji ama Ukristo, I mean uchungaji ama uaskofu. Nitarudi kwa Dada Sofia ambaye alikuwa amepose swali hili la nyongeza, and then tutatoa angalizo katika hili, sababu bado naona maswali yanakuja, watu wanasikiza majibu, lakini watu wamesimama pale pale. Dada Sofia, tuko pamoja?
Ndiyo,
Sijakusikia, samahani.
sijakuelewa swali gani kaka Jerry unaniuliza?
Nasema tuko pamoja, umepata jibu katika swali lako?
Amen, amen. Nimebarikiwa sana na majibu ya mchungaji kwa sababu yamenitoa hofu, yamenifanya nijiamini, kumbe natakiwa kuipeleka Injili. Amen.
Yes. Yeah, unaomba.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti, wote tunahubiri.
Na bado naheshimu, bado naheshimu sauti hizi ninazozisikia na nakuelewa kabisa Bibi Favor. Ya, nimekuelewa Bibi Favor yupo katika ile kambi ya wale ambao wanasema title mchungaji kama ambavyo imetamkwa pale.
Kwa hiyo nafahamu hipo inapokuja na swala nyeti. Tutafanya hivi. Nikiangalia kalenda yangu hapa, tarehe 28 ya Disemba tuna kipindi kingine cha namna hii cha dakika 90. Tutaingia pale tukiwa na assignment ya wale ambao watapata maandiko ya kujazia. Tumesikia haya, tutasikiza recording ya somo hili. Wapo ambao wanaegama kwenye kutumika na kuna ambao wanaulizia specific neno mchungaji na kadhalika. Kwa hiyo pazuri, tumefika pazuri, lakini kwa sababu ya muda naomba tukubaliane tuweke nukta, tuheshimu muda. Maswali ni mazuri kwa kweli. Kwa siku ya leo peke yake naweza nikasema kwamba tuliweza kupata mada kubwa 4. Tuliweza kupata watu 14 wakijaribisha kuchangia hiyo, wengine wakiwazungumza zaidi ya mara moja. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamepata nafasi kuuliza maswali kwa siku ya leo, nikianza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kwa swali na machangizo 4 kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Marita kutoka pale Seattle, Washington kwa changizo moja, dada Messi kwa machangizo mawili, dada Lois Wichita, Kansas machangizo mawili, Nissan mke wangu katika machangizo yale mawili, dada Josephine machangizo mawili, brother Ali machangizo matatu, dada Arusha, Glory kutoka pale Arusha mawili pamoja na swala la nyongeza lile, Mwalimu Wivini kwa changizo lako moja, brother Jimmy, dada Sofia katika machangizo matatu, dada Messi machangizo matatu, Baby Favor changizo moja, na swala la mwisho ameweza kulisikia kutoka mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua. Na kabla tujaagana, basi naomba nimkaribishe tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Nasua, atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration ya mwezi huu wa 11 kwenda 12, and then atatoaisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu tena mtumishi wa Mungu Dr. Nasua.
Amen. Basi nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, Dr. Jerry, Jim Hilda kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmefanya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Pia nimshukuru Mungu kwa maswali mazuri na machangizo mbalimbali ambayo yameweza kuwepo kama ambavyo Brother Jerry amesema. Tutakutana kwenye kipindi kingine tarehe 28. Kwa hiyo basi tutajipanga vizuri zaidi kwenye maswali haya hasa yaliyojitokeza ili tuweze kulijengea mnofu vizuri zaidi tunapolileta. Basi baada ya hapo tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu ambayo ni kukataa hali au roho ya kubuniwa kwa njia ya mitandao, alafu katika nchi ya Marekani na katika state yako na katika lile taifa ambalo upo, kama uko Canada au Tanzania au Ujerumani, popote pale. Kwa tuendee mara moja moja kwenye declaration, alafu tutaenda kutoa baraka za mwisho. Baba
Baba utukufu, Mungu wa rehema,
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako
tunakemea
ya
kabisa kurubuniwa kwa mitandao kwa vijana wetu katika nchi ya
katika jina la Yesu tunakwenda kukataa na kupinga
kwa
Marekani, katika state ya Florida.
katika jina la Yesu,
Tunakemea, tunapinga kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu, katika state iliyoko, katika jina la Yesu, katika Marekani nzima, naifuta katika jina la Yesu, nafuta katika jina la Yesu.
Tunapinga kwenye familia zetu, tunapinga kwenye hii madhabahu yetu ya umoja. Vijana wetu hawatakuwa mateka, vijana wetu hawatatumikishwa, vijana wetu watakuwa imara, vijana wetu watakuheshimu Mungu, vijana wetu watamtii Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Tunakataa, tunapiga, tunateketeza katika jina la Yesu. Tunawafunika vijana wetu, tunawafunika kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunawafunika kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai.
Watakuwa baraka vijana wetu, hawatakuwa watumwa. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetutia nguvu mwezi mzima.
Asante Yesu kwa sababu Mungu utakuwa pamoja na vijana wetu, utawalinda Marekani, mipaka ile ya Marekani Baba utakuwa pamoja nao katika jina la Yesu.
Asante Bwana, tunakwenda kumaliza declaration hii siku ya leo. Neema yako Baba ikaendelee kutembea na sisi Bwana. Libarikiwe jina lako, liinuliwe milele.
Baba, ninakurudisha sifa, heshima na utukufu na adhama Baba ikakurejea wewe,
Asante Yesu kwa kutenda Bwana. Asante Mungu kwa kufanya.
Wakubwa wote ambao
ni katika jina la
Funika vijana wetu Baba,
wametekwa Baba,
Yesu, jina linalopita majina yote, tunaomba tukiamini.
wazingire vijana wetu we Mungu.
cheza muda wote huko hapo fanya Baba,
Tunakushukuru, tunakuinua wewe, unastahili peke yako Baba. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
wawezeshe. Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye zake kweli na awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kuweza kutuongoza katika declaration na kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Naam, kuisha kipindi hiki basi ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyotarajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Kumbuka wenzetu wa Prayerline wana jambo lao. Ukiangalia kalenda yako ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi, kwa hivyo andaa msuli wa mkesha kwa siku ya kesho. Wenzetu wa Outreach nao wana jambo lao, kuwa tayari kusikiliza uzinduzi na matangazo ya mada mpya ya mwezi ule wa 12. Kwa upande wetu sisi wa Bible Study tutakuwa tuna somo jipya wiki ijayo, muda na wakati kama leo. Tukutane siku hiyo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja wa Bible Study, dada Priska Mgae Mshana, dada Hilda Byabato Kali pamoja na Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tunatika neema na Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile ya YouTube, Umoja Bible Study. Subscribe, click kengele, utakuwa unatupata kule. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Ubarikiwe.